Okay, asante. Ninafanya majaribio tu juu ya kile ambacho kimezungumzwa leo kwenye bunge la 12 mkutano wa 14 wakati likiahirishwa mpaka tarehe ya 2 ya mwezi Aprili mwaka huu 2024. Na miongoni mwa mengi ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo kwenye habari yetu ya saa 5 za usiku ni pamoja na serikali na wakandarasi kwa mara ya kwanza jana imefanikiwa kujaribu kuwasha mtambo nambari 9 wa kufua umeme katika bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kufanikiwa, na uzinduzi wake unatarajiwa kufanyika ndani ya mwezi huu wa pili. Lakini pia maandalizi ya kujaribu mtambo nambari 8 nayo yako mbioni. Sanjari na hilo, habari nyingine ni kwamba leo bunge limefikia maazimio ama limeridhia vijana wote wenye sifa kutokana na ajira ama kazi husika zitakazotangazwa katika sekta ya usalama na ulinzi, basi wapewe nafasi bila kutengwa ama bila kuangaliwa huyu ni nani na huyu ni nani. Basi mwenye sifa apate nafasi pasipo hata kuzingatia vyeti kutoka JKT ama vyeti kutoka JKU. Naam, lakini pia nizungumzie kwamba yule mpinzani mkubwa wa kisiasa wa Rais Vladimir Putin miaka fulani ya nyuma, utapata kusikia ama utapata kukumbuka kwamba alinyweshwa sumu. Huyu namzungumzia Alexei Navalny. Leo hii ametutoka duniani akiwa gerezani, akiwa amefungwa zaidi ya miaka 30 jela. Leo hii akitoka asubuhi kwenye matembezi ya 1 2 3 kunyoosha viungo, alidondoka na kupoteza fahamu papo hapo na kifo chake kikamkuta. Huyu mpinzani mkubwa wa Rais Putin. Lakini Putin anawabana watu wa mahakama kutaka kujua nini sababu ambayo imepelekea Alexei Navalny kupoteza uhai siku hii ya leo. Kwa haya na mengine mengi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Kwizera popote pale ulipo, nikusihi tu usikose kusikiliza taarifa yetu ya habari ya saa 5 kamili usiku, taarifa ya habari ya masaa 24. Tutakwenda vizuri pasina shaka. Asante, nikutakia saa mwema.